Ni kawaida kabisa kwa vilabu kongwe hapa Tanzania, Simba na Yanga, kurushiana maneno ya hapa na pale ambayo sio ya uhasama bali ni ya utani wa jadi, utani ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 60 na tangu kuanzishwa vilabu hivyo, kipindi hicho ambacho Tanzania ilikuwa ikitafuta uhuru wake. Vilabu hivi vina historia kubwa sana taifa la Tanzania, lakini pia ndio maana imekuwa ni rahisi pindi zinapokutana shughuli za kitaifa kusimama kwa muda wa dakika 90 mpaka mechi ambapo itaisha, na baada ya hapo mdahalo wa matokeo yatakayotokea hapo kuendelea kudumu mpaka watakapokutana tena, yani kuendelea kutambiana ni kawaida sana. Sasa hivi karibuni kumekuwa na maendeleo ambayo sio mazuri kwa upande wa Simba, hasa kwenye mitandao ya kijamii kitakwimu, kiasi cha kuporomoka kila siku na Yanga kuendelea kubaki juu kwenye takwimu hizo. Hapo nazungumzia mwingiliano wa kuwafikia watu wengi kwenye maudhui ambayo yanapostiwa kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii. Takwimu za mwezi huu ambazo zimetoka zimeiweka Yanga mbele ya Simba, na hii ni kwa mara ya pili tena, ambapo msimu uliopita Yanga ilikuwa inashika nafasi ya kwanza, lakini msimu huu Yanga inashika nafasi ya pili mbele ya National Al Ahly. So hapo unaona kabisa ni namna gani ambavyo Yanga inazidi kupenya kwenye viunga vya soka barani Afrika. Sasa hiyo sio habari. Habari ni namna ambavyo habari hiyo imeweza kupelekwa na Ali Kamwe mbele ya mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia mbele ya watani wao wa jadi. Amewabatiza jina jipya bana, anaoita Simba Maroboti. Maroboti ina maana kwamba wale followers unaona kwenye akaunti zao za kijamii sio halisi, kwa mujibu wa Ali Kamwe ni followers ambao ni fake. Kwa hiyo amewapa jina jipya sasa hivi anaoita maroboti. So ni jina la utani ambalo unaweza ukalitumia pia kwa utani kama ni shabiki wa Yanga mbele ya mashabiki wa Simba, alafu ukaona ina sound vipi kwako, ina sound good au sio good? Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana na asante kunisikiliza pia.